Nashukuru kuingia kwa hii live ya Dennis. Na washukuru wote wenye mko hapa na wenye wako nje wanatusikiza.
Asante.
Wanasemanga siasa ni interest. Yes, ni interest. But kuna vitu huwa tunaangalia. Wewe unataka interest yake ikuwe served na uko na watoto. The future ya watoto wako haitaenda na hiyo interest, sababu talents huwa zina change. Mtoto kama wewe ulikuwa mtu wa kupaka rangi, mtoto wako anaweza geuka akuwe president wa Kenya ama akuwe manager mahali fulani. So tunapoenda na hii mambo ya siasa na uchumi pia tuangalie ni nini watu wetu wa Kenya wanahitaji, ni wapi tunafinywa sisi kama Wakenya, ndio tukimbilie pale, ndio tuondoke kwa hiyo. Sasa system yetu ya Kenya ukiangalia, wakati ninapoangalia system ya Kenya na ya nchi hizi zingine vile zinafanya kazi, unakuta kuna mahali Wakenya tunaenda kupotea. Ndio kuna hizi vitu wanaita handouts and whatever. Unapochukua ni sawa, chukueni, but fikiria mara mbili. Unajua ni afadhali upate mahali unakula 1000 na uikule miaka 10 kuliko upewa 100,000 uikule na siku 2 ama siku 3 ama wiki moja na iishe na uanze kuwa kama beggar. Nchi ya Kenya, nchi yetu ya Kenya,
Ukweli. Kwa hiyo ndo tunaambia.
Ya nchi yetu ya Kenya, nchi yetu ya Kenya, sincerely speaking, hizi loans tunafanya borrowing hizi zinaenda nini, the head of state anaenda na bora and whatever, mizigo inakuja kupake kwa Wakenya, yeye huo wakati hatakuwa. Ndio maana unaona vitu nyingi nchi zingine zikipigana sababu ya kutegemea sana, zikipigana, unaona maisha ya Kenya inapanda. Hatukai chini tukajiuliza ni kwa sababu ya system. Halafu kuna hawa watu wanasiasa wanatumia wengine kama kivukio. Mtu akivuka akiingia mahali kuna pesa hawezi rudi akuambia ya kwamba hapa nilipata, nilipita hivi nikapata. Atakufanya uwe maskini, uanze kumuomba ndio akutawale vile anataka. So tunapochapa siasa tuchape na tuangalie na uchumi pia. Tuko na watoto, we need the future of our children. Ni nini siasa inakuja kwa sababu tunataka maendeleo and whatever.
Ndio hiyo sasa.
So tukipiga siasa pande hii na uchumi nayo tuiangalie pande hii. Watu wawache kuja kuanza kudanganya Wakenya ati hiyo darasa fulani ilijengwa, fulani amefanya kazi. Acha fanya akitumia pesa yake, ametumia pesa ya wananchi kwa sababu wananchi wanalipa tax, tuna collect tax. But hiyo tax ikiwekwa mahali fulani, ama tukipata kiongozi mzuri mwenye anaweza endesha hiyo tax, hatutakuwa tunaombaomba ama tunafanya chochote. Sasa angalia, watu wengi wanatuletea hizi handouts, wanatupatia kama saa hii ukienda kwa mahospitali hapa hivi saa hii kiongozi wako ama mwanasiasa mwenye anakutumia atakutumia vile anataka, sababu atakupatia 500. Ukigonjeka uende hospitali utajisimamia wewe peke yako. Nchi zingine wako na hizi vitu tunaita hizi ma NGOs zenye huwa zinatoanga nini ma insurances and whatever. Wewe ndio utaamua ni gani utaingia yenye itaserve your interest, lakini hizi zenye mnasukumwa hizi tunasukumwa hizi, my friend, wait, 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 wait.
Openda nikuulize swali, mzee.
Utaniuliza. Wait.
Interject yeye, wachana na yeye amalize tafadhali.
Angalia shirika kama hii NSSF. NSSF inakukata pesa ukiwa unafanya kazi na wao na kampuni inakulipia menye unafanya ama mahali ile organization penye unafanya, lakini ukiretire saa hilo unafuata pesa yako, my friend, ndio utaanza kukumbuka kweli waliokufa bwana, hata ni afadhali waliokufa, sababu unaweza fuata na hutapata. Unaona, so that's why tunasemanga we need to set up system whereby every person can gain, kuliko hii pesa ya handouts uwe upewe.
Ametuletea ramli.
Ni afadhali iende kama ni shule, iende hospitali, ndio ukienda hapo ukutane na madawa, ukutane na elimu.
Ndio watoto wetu wakuwe wazuri pale siku za mbele.
Ai.
Sasa hebu niulize maswali yenye mlikuwa mnataka kuniuliza.
Mzee, Opande, Upenda, umesema okay, tulikuwa tunaongelea let's say huyu jamaa umejoin Dennis, umejoin hii platform yake, yeye ni blogger, wale wanafikisha ujumbe kwa wananchi, anafanyia one term. Huyu kijana hata kulipa rent ni shida, hawezi lipa. For example, nikuulize hii swali, unataka huyu kijana asiitishe usaidizi, asisaidiwe na huyu politician wale anafanyia kazi just because of watoto yake in future, ama unamaanisha nini?
Yuko hivi na nini? Naongoja kutumia
Na je, kama hawezi lipwa, ako na haja kweli ya kufikisha hiyo jumbe na awache chenye anafanya?
Saa 8.
Unaona hiyo ni haki?
Ina 45.
Saa 8 na 45.
Willis, wacha nikujibu hivi, nataka tu nikujibu. Unajua nini nilisema? Kuna interest ya vitu, right? Lakini unapoingia kwa hiyo interest ya kitu, ukiendelea kuingia ama mahali penye uko, mahali penye unakulia, hata unaweza jiuliza utakulia hapo miaka mingapi? Sababu hii siasa itakuja mara moja iishe, right? Utafute ile kitu ambaye ni tangible yenye itakusaidia wewe na watoto wako. Siasa inakuja kwa muda. Ku- Kuuliza, unaweza uliza upewe, yes.
Openda, boss wangu, boss wangu, boss wangu, Openda, wacha niongee kama chairman ya hii kitu.
Unaweza pata. Yes.
Mimi ndiye chairman ya hao watu wote. Mimi ndiye hao watu wote wa one term wananiletea kilio kama Dennis, wako wengi sana. Nasema hivi, sisi kama Moso bloggers from Jacaranda, hii mambo ya siasa ndiye ilifanya kila mtu kazi yake akafukuzwa. Sahii sasa kuna mahali tunaweza andikwa, unaona? Na sisi pia tukiingia kwa mrengo zingine watu wanasema sisi ni wabaya. Tume maintain. Mimi nime maintain one term. Dennis ame maintain one term but ako na Matiang'i. Mjukuu alituacha. Yeye hao watu walikuja akaingia kwa two term. Sahii sasa yeye amekuwa agent ya hao watu wanatupigia tu simu kila tunasema "Ah, sisi bado tuko pande hii. Nyinyi tunaweza survive aje? Because hakuna mahali tunaweza andikwa. Na nyinyi ukijua mahali sisi pia tunaweza andikwa, twende tufanye kazi hapo. Ikifika jioni naenda kufanya nini hapo? Haki ya Mungu tupee basi connection because mahali tulikuwa nafanya kazi tulifukuzwa."
Okay. Wacha niwaambie hivi. Mimi nilikuwa nafanya kazi. I'm so sorry to speak that one. Nilikuwa nafanya kazi kwetu nyumbani Kenya, right? Ikakuja ikafika mahali nikajikalisha chini, nikaanza kujiuliza mimi peke yangu, nilijiita mkutano, nikasema hii kazi yenye nafanya, how long will I do it? It's better nibadilishe, nianze kupanua mawazo. Nilipanua mawazo nikasema where I can get green pastures, ni set foundation ya hata watoto wangu ni mahali fulani. Na wakati nilipokuwa nafanya hivyo na nilipokuwa naomba, my friend, Mungu alifungua njia, nikasema hapa siwezi wacha. I've set a foundation ya watoto wangu. Hata nikitoka sasa nirudi niende nyumbani nifanye chochote, niende nikae nyumbani, I know future ya watoto haitabadilika, itakuwa sawa.
Hiyo najua iko sawa.
Umeona? So unapochapa hii siasa Mr. Songa Songa ni sawa, ukitafuta kwa hii njia ni sawa, kila mtu anatafuta kwa njia yake, but hii siasa inakuja mara moja. Kuna mahali itafika iishe. After election hautasikia hii siasa. After 5 years ndio utaanza kuiona tena imeanza kufanya nini.
Ndiye nasema Openda, Openda baba, wewe ni babangu na wewe nakupea respect kubwa sana.
Ukiwa na bahati, kama kuna mahali wait,
Nasema Openda, Openda, I'm telling you the truth. Saa hii this time round mimi
Songa Songa ameenda wapi tena?
unaona vile Wakenya wanaona vile tuna support watu na this
Okay.
Mimi nataka kusema hivi kwa ndugu yangu, rafiki yangu, mdosi wangu.
time round hao watu lazima warudishe mkono. Huwezi sema nitembea na Sifuna, nitembea na Babu na Dennis, unanipata?
Ni mbaya, Songa.
Anasema hivi, kama hapo penye huko, hapo penye unaweza toboa kutoka hapo, unaweza ajibu kitu fulani, shikilia penye huko mwenyako tu utamshikilia pale kama unaona gain, but ujue ya kwamba hii two term hautagain milele, utagain for a certain period of time.
Openda, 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 unaniget?
After what is the right? Yes.
Openda, mimi nasema hivi mbele yenu, mimi nasema hivi, mimi na support hao wanasiasa because najua mahali nilikuwa walisaribu. Unaona, hii siasa ilisaribu. This time round na support hao watu na roho yangu moja, na nikijua kuna kitu mimi nataka, naomba huyu mtu wangu niko naye akipata gavana Nairobi, mimi pia nimequalify, niko na certificate zangu, ataniweka mahali. Kama hawezi kuniweka mahali, sitaki mambo ya kuvurutana na mtu kwa nyumba yake Nairobi, one by one mpaka huku kwetu, narudi kulima. Unasikia? So hii mambo yenu ya kusema ati oh, ati ni season. Hakuna, this time round tuna support watu kama tuko na target. Tuko na target na watu. Or else kama wawezi, wacha wakule kiapo. Kama hutaona maandamano tukipanga hapa nini, tukipanga hapa City Hall ama kwa Sifuna, nyinyi unasema tu support Sifuna, utaona tukimpangia maandamano because lazima saa hii tumeng'ang'ana na tukipigwa tunapigwa na watu, tukifanyiwa nini na watu. This time round lazima warudishe mkono. Kwani Ruto amerudisha mkono mpaka kwa Faruk hajasoma? Ruto ni nani? Unaona vile Ruto amerudisha mkono kwa watu wake, ama nyinyi huoni?
Acha ni acha na mimi.
Ati Mr. Songa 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 Songa, unajua nini?
Eh,
Acha nikwambie, nataka kuenda kidogo tu baba, alafu niende.
Hii uwanja tuko hapa kusoma.
Acha nikujibu, nikwambie kitu. For now, if hauna common sense sahi, hawezi hata ingia akupee kazi gani, tutakuwa hapa tu kwenye tuko, utakuwa nasimama unatusi watu.
Hakuna, kwani common sense nani hana common sense wewe?
Wewe
We nyinyi pia una
Mtulie niwaambie sahi kama
Yaani kwa ufupi madam unasema hawa bloggers hawana common sense.
nyinyi fanyeni hivi.
nasema aje, acha ni tutulie nikujibu nikwambie,
Fungueni basi platform yenu, watu waachie hizi bloggers tuongee peke yetu, kama tunajua vile mahali tutasonga. Eh,
alafu niende. Saa hii lazima utumie akili yako, ujue huu mtu anaweza nigeuka ama anipe. Sasa ukipewa hapo, wewe shikilia vizuri, jipange. Ati angeweza kikiumana kikinigeuka, niko na sifa sahi. Hivyo tunamaanisha so hata
hiyo ni ukweli.
Songa Songa.
kunigeuka hapa
Yes, Songa Songa. Wacha nikwambie ndugu yangu,
Eh,
fanye lakini
uliona Ruto walienda kule mbele na Gachagua kutafuta serikali, right? Si walikuwa pamoja wakatafuta serikali.
na hiyo nawaambia.
Wakati serikali ilipatikana, si mmoja alikuwa kama mwingine.
ndiye nasema Openda, Openda, si kwa ubaya.
So tunasoma, so unaweza fight.
Mimi ndiye tufike huko nini? Dennis, unanipata? Pinches, Pinches. Mimi nataka kutell oe, Openda, I want to tell you this.
Nakusikia.
Mimi ndiye fike 2027, naomba God willing. Kama hii account ya TikTok yangu itakuwa sawa, itakuwa iko karibu na 1 point something. Kama watakataa kurudisha mkono, kwani account nikiuza ni mbaya na nipate hata 2 million na nisonge, because umejua kama niko na 1 point something million followers kwa TikTok, umejua mtu mmoja followers moja ni pesa ngapi? Na wanataka tu hata sahii wanataka. Nauza na natoka kwa mtandao na napata pesa yangu, naanza na biashara yangu kubwa. Hiyo pia ni plan B tuko naye. This time round si michezo.
Kennedy, Kennedy, wacha niambie mdosi ako hapa juu naitwa Penda.
Hey, eh?
Mimi kwanza namheshimu, ninamjua, ninamfahamu vizuri.
Kabisa.
Ndio maana akizungumza lazima ninyamaze. Huyu ni mdosi. Na huyu mdosi tulijuana wakati tulikuwa na support nani?
Hey.
Matiang'i. Yaani siwezi kataa. Pesa yake tumekula.
Kwanza yeye anarudisha mkono mbaya sana. Mbaya sana.
Baya sana.
Yeye na Wisdom.
Tunamjua.
Hey,
Tunamjua vizuri sana. Yeye tumekula pesa yake kwa sababu sisi ni watu wa Matiang'i. So mimi nataka kusema hivi. 2026, 2027 tuko na target. Nataka kuona Dennis Wanjala kama hawezi chaguliwa anakuwa nominated. Nataka kuona Kennedy Songa either one term, ako two term, ako wapi, lazima kuwa appointed kama chairman katika kwenye parastatal county ama national government. Tumejipanga raundi, hakuna cha bure. Ukinipa saa hii napiga hesabu, kesho unaweza kunitoa kama Gachagua.
hapo
So ukinipa najipanga nayo, sikuli.
Yote. Ukinipa najipanga nayo, kwa sababu naweza tolewa anytime. Pili, ukichaguliwa sirudi Jacaranda after 2027, sirudi Jacaranda ama sirudi kwapi. Mimi naingia kwa ofisi.
Sirudi.
Kama ni gavana niko sako kwa bako, kama ni mbunge niko kapo sako kwa bako, kama ni President Ruto ama President na tuko sako kwa bako. Raundi hakuna mtu analalisha, hakuna baba, ni mimi ndio natakuwa na.
Hakuna, hakuna Openda vile mju on top of that vile mjukuu amesema bosi yetu na wale watu wako hapo. Saa hii tumebaki tu na wani na karibu 12 months. Haki ya Mungu kuanzia unaona Desemba ya 2020 2029 hatukuli kama tuko Jacaranda. Hapo tunaachia wengine pia wakuje waongee. Sisi tunataka kuingia kwa hizi makazi zetu. Hatuko mje. Saa hii tunashika hao watu na tukuli yote na si mchezo. Unasema youths tuingie, hata hizo maofisi tutaingia, hakuna kuruka.
Si ndio hiyo?
Msisahau niko na rent ya 15K.
Okay, mimi ile kitu naweza kuadvise mandugu zangu, ukipata yako mbili, weka hata sumuni, hiyo ingine tumia, sababu the next minute huwezi jua ni nini. Huyu mtu unaweza kama saa hii, angalia vile Raila alikufa, angalia vile wajamaa walihangaika, wengi walihangaika wakasambaratika mpaka saa hii, na mulikuwa na lugha moja pale Jacaranda, mkiwa na lugha moja, mlikuwa lugha moja. Mtu mwenye anawaapproach alikuwa anawaapproach kwa njia ingine, yaani mkiwa na msimamo. Saa hii angalia, kila huyu akaingia hapa, huyu akaingia hapa, mahali anakula vizuri, but hii inaenda kwa muda. Lazima sasa uweke ile kitu tunaita ile yenye itakuja kusustain in your lifetime. So usichabie mwingine akipanda pale juu akuacha hapa chini. Niliwapatia example mzuri sana. Uliona Ruto na nani walienda wakatafuta serikali wakiwa watu wawili na hao wengine kutoka pande hiyo, lakini wakati mmoja alipanda, si alikuwa mwingine akaweka hivi, wakaanza kuitana majina ndo whatever. Okay, angalia Raila walikuwa maadui na Uhuru walikuwa maadui kabisa, lakini mwishowe si walikuja pamoja. Okay, wakati Gen Z walienda kwa barabara, si wao ndio walikuwa na fight? Wakati nini hizo post zilitoka, ni akina nani walifaitika? Ni hao wengine wenye hawakuwa. So nyinyi mnaweza chimbia, mchimbe shimo kwa wengine wakuja kujificha ndani, mjikute muko nje. So saa hii lazima usiweke nini yoyote hapa mahali moja, ingine weka kando, ingine enda na ingine.
Very true.
Hiyo sasa itakusaidia mwanzo. Okay, zaidi ya hapo tupanue mawazo, tuende mbele, tupanue mawazo. Tukienda mbele, lazima upanue mawazo. Kama ni agriculture, mtu unataka kuanza, anza saa hii vile siasa iko, uanze kujiestablish, sababu the next huwezi jua kama utakuwa kwa hiyo ofisi ama utapewa hiyo ofisi, sababu saa hii watu wakienda kama hawa wanasiasa wetu wakienda pale wako na watu wao. Kwanza hawezi kuweka songa songa na ako na relative pande hiyo ingine, lazima atatafutia relative kwanza ndio aweke songa songa. Ni wachache tu wanakumbuka, wengi wao hawakumbukangi,
Geugeu.
hawakumbukangi. Ukienda pale mbele akipata ni hivyo. Hata wengine unaenda kwa ofisi yake atakuuliza, "Hey, kwani ulikuwa kwa kampeni yangu?" Na anakujua vizuri sana ulikuwa kwa kampeni yake. So kama watu kama mjukuu, kama umefikia mahali unakula kula kama wengine. Ukiangalia hii ya akina Ichung'wah and whatever, wao walikuwa maskini hai,
Ingine ni hii. Unaona hata huyu Pinches, eh?
wakati wameingia kwenye serikali.
Ni mtu wa serikali, si ndio?
Yes.
Hebu nikukate kidogo. Unaona huyu Pinches ni mtu wa serikali, lakini kuna mwenye anapitia ndio afikie sasa president. Au wenye wanapitishwanga wanafika hapo, au ndio watakuja kuwatupa huku nyuma, hata hamtafikianga president. Wakati watamaliza tu tamu yao, wajue wameshaingia. Pinches, ulikuwa agent huku chini, lakini huko mbele hautawahi pata, hautawahi waona tena, hautawahi wasikia tena. Hao wenye wako close na serikali hao ndio watakutupa, watakukatia ni shimo kubwa sana, hata hutafika mbele.
Ushindwe, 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 ushindwe.
Sikudanganyi. Nakuambia mimi nimekuwa hapo, mimi nimekuwa hapo, sikudanganyi. Mimi nimekuwa hapo Pinches.
Mimi wale watu tulikuwa tunafika tufikie mpaka Raila, hao ndio walikuwa wanatublock.
Hapana. Naambia mama
Yes, tukuweza kuendelea zaidi ya hapo.
Wewe Wisdom, unafikiria mimi nimeanza siasa jana?
I'm telling you the truth. I'm telling you the ile
Huyo ni Raila, huyo sio Ruto. Tunazungumza William Samoei.
yeah.
Mimi siasa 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 jana, Wisdom.
Wewe msisahau niko na rent.
Tumie Deno rent, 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 rent ya Deno. Deno hajalipa rent tafadhali. Deno analala nje ni mtu ya one term. Sisi watu wa two term tulale nje tafadhali. Lipieni mtu wenu ya one term nyumba.
Na Deno kama analala nje apigie Matiang'i.
Very loud and clear. Ati sisi watu wa hatulali wapi?
Na hivi
Wewe songa, wacha hizo zako.
Wewe sasa tuache gani?
Mi sinasema tu rent, rent, rent tunalipanga 15,000. Mwenye atanitumia so, mwingine 50, mwingine thao, mwingine
Na hii 15,000 na una kazi.
Nyumbani.
Hili sande za Pinches. Kuna swali na nataka niwaulize.
Utuulize.
Ya katika nchi yetu ya Kenya, ya population ya Kenya ni increase. Kila ukuta inaendelea kuincrease.
Dennis, kama mtu anakutumia pesa anakaa kwa nyumba ya ngiri 5.
Okay. Kazi Kenya hakuna watu wengi wako nje sana wenye wamefuzu universities, colleges.
Ah, si mtu
Nasikia kitu bwana, kwani kitu gani inaendelea Kisumu? Nasikia kuna watu, kwani nani wamepigwa Kisumu akina Sifuna?
Najua nimenyamaza kwa sababu nimesikia nani akiongea Kenneth.
Nimesikia watu wana comment hapa, watu wana comment sijui Kisumu ni mbaya leo.
Eh, upande upande hebu sema tena.
Kuna tabia mbaya.
Unasema?
So
Wanasema wanaandika hapa chini ati Kisumu ni mbaya mara Orengo.
Wachana na Morgan. Kisumu ni mbaya na nini?
Morgan, hapa tunatafuta rent ya Dennis 15,000 alafu tuone vile Waluya wanaweza kumsupport.
Eh bwana,
so nilikuwa nauliza kina engineer na
Lakini Openda, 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 Openda. Sawa. Openda, the reason why mimi na support wa Kisii sana. Wacha tu niongee tu kweli. Hebu Dennis, hebu mute. Unaona hapo Kisii kuna blogger moja, najua blog wako karibu kama watatu. Kuna moja anatembeanga na nani na Matiang'i sana. Sijui anaitwa Dennis, anaitwa nani?
Mwenye anatembeanga na Matiang'i nani? Inruche.
Enruche. Enruche, unajua sisi tu Enruche tulianza tu na hii siasa tu.
Eh,
Na Enruche pia, Enruche amekuja nyuma yetu.
eh,
Unaona? Lakini unapata kama Matiang'i alienda akaweka Enruche karibu kabisa na community yake, wameshika Enruche mbaya sana. Mimi Enruche nimeshaongea naye, community yake wanampea support. Unaona?
Umekwama, umepotea.
Mimi